That cross that made us, God, to understand who you are to us, oh God. That you've forgiven all our sins, all our iniquities, oh Lord. And many other times, Lord, that when we sin, Lord, we want to bring you back to the cross, Jehovah, oh God. But because you're telling us we have an advocate, Lord, you're telling us that all is done, that your love, oh God, your love is kind, Lord. Your love endures forever in our hearts, oh God. And your love never fails. It never gives up. It never runs out of us, oh God. We thank you for that love. And we thank you because you are enabling us to know you more and more, oh God. At the cross has made us to know you more. Just go before the Lord na mwambie asante kwa sababu ya msalaba. Ya kwamba amekufanya ukaweza kumfahamu zaidi na zaidi. We thank you because, Lord, of you, Jesus. We worship your name, oh God, because we need to know you more. And because you're telling us we cannot worship you more than we know you, we just want you, Jehovah, King of all glory. Enable us to know you more and more so that we can be able to worship your name. Tuwezeshe tukaweza kukufahamu zaidi na zaidi, Bwana, kwa sababu wewe ni mwema, oh God. Thank you, Jesus. Nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. O zaidi
Zaidi, zaidi,
nimfahamu
nimfahamu Yesu, nijue pendo lake
na nijue pendo lake na
wokovu wake kamili.
wake O zaidi
Zaidi, zaidi,
nimfahamu
nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
na nijue pendo lake na nataka nikae nawe, niwe na ushirika nawe kila wakati, niishi kwa mapenzi yako Bwana. Zaidi
Zaidi, zaidi,
nimfahamu
nimfahamu Yesu,
na nijue
nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
lake O zaidi
Zaidi, zaidi,
nimfahamu
nimfahamu Yesu,
na nijue
nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
O zaidi
Zaidi, zaidi,
nimfahamu Yesu
nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
na nijue O zaidi
Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu,
nijue pendo lake na
wokovu wake
kamili. Let us celebrate the Lord because he's worthy to worship. Ya kwamba tumfahamu zaidi na zaidi. Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Come on, dance to Jesus.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe milele Bwana.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Oh Bwana.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Oh Bwana wa majeshi leo upewe sifa. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe milele Bwana wa majeshi.
Oh Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
E Baba uinuliwe.
E Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Bwana wa majeshi.
Oh Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe.
Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu.
Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu.
Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu.
Pokea sifa e Mungu we. Oh hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Pokea sifa e Mungu we.
Ewe Mungu.
Pokea sifa e Mungu we. Pokea sifa e Baba e. Oh, pokea sifa e Mungu we. Oh hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Come on, let's do this together. Pokea sifa e Mungu, wewe peke yako wastahili sifa na utukufu na heshima na enzi. Hey, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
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 Oh, ni wa uzima.
Milele.
Ni wa uzima.
Milele.
Ni wa uzima. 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 Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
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 Baba wewe ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Oh, ni wa uzima. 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 Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Worship because Lord, we worship you. Oh, we worship your name, Jesus, because we declare of your Asante Bwana. Oh, nasema asante, twasema
Asante,
oh, twasema
asante, ewe Mungu wangu.
Bwana, twasema
Asante,
Bwana, twasema
asante,
oh, tunasema asante.
Asante, ewe Mungu wangu.
Bwana, twasema
Asante,
oh, tunasema
asante,
oh, tunasema
asante, ewe Mungu wangu.
Bwana, hakuna
Mungu kama wewe,
oh, hakuna
Mungu kama wewe,
Bwana, hakuna
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Bwana, hakuna.
Mungu kama wewe,
Oh, tunasema hakuna Bwana,
Mungu kama wewe,
oh, hakuna Mungu.
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Wewe ni,
Alfa na Omega,
wewe ni,
Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni.
Twamshukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi njema ambayo ametupatia. Na kabla ya kulisoma neno, naomba tena niwakaribishe kwa ibada yetu ya leo. Hili ni kanisa la Kenya Assemblies of God ambao tunakualika kwa ibada yetu siku ya leo. Japo uko nyumbani, tunaomba tafadhali tushirikiane na wewe, na kama tuko na wewe hapa, karibu sana. Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 19 na tutasoma mstari wa 18 no 28 hadi 30. Tutalisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Naomba tusome pamoja. Kisha Yesu aliona kwamba yote yalikuwa yametimia, na ili maandiko matakatifu yapate kutimia, akasema, naona kiu. Hapo palikuwa na bakuli limejaa siki. Basi wakachovya sifongo katika hivyo siki, wakaitia juu ya ufito wa husopo, wakamwekea mdomoni. Yesu alipokwisha pokea hiyo siki, akasema, yametimia. Kisha akainamisha kichwa, akatoa roho. Naomba tuombe pamoja kwa sababu ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetupatia wakati mwema wa kuiona Pasaka ingine. Baba, kwa neema yako tunakushukuru. Baba, tunapolisema neno lako, naomba Roho wako Mtakatifu atuongoze kwa kila neema na tuingize katika kulielewa neno ambalo ni neno la leo. Ewe Baba, kuwa pamoja nasi hata katika ibada. Kwa jina la Mungu Baba naomba na kushukuru. Amen. Naomba tutazame neno ambalo siku ya leo naomba tuongee kuhusu Pasaka. Pasaka ni wakati ambao tunakuwa na sherehe ambao ni kusherehekea kufa na kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni siku ambao wengi hawaoni maana yake, isipokuwa leo naomba tafadhali tutazame na tuone maana ya hii siku ama hii washa ambao inaitwa Pasaka.
Pasaka ni sikukuu ambayo ilikuwa inasherehekewa katika Israeli tangu wakati wa Israeli walipokombolewa kutoka ukombozi wa Misri na wakapelekwa katika nchi ya ahadi. Ni sherehe ambayo inafanyika na imekuwa inafanyika hata wakati Yesu alizaliwa. Na kwa hivyo kwa msingi ama kwa ile heshima ya ile siku, wakati ulifika pia wawe na hiyo siku wakati wa Yesu. Na siku ya leo naomba tutazame na tuone sababu ya Pasaka. Kwa sababu gani siku ya leo tunasherehekea Pasaka? Hata kama ilisherehekewa wakati ule wa mwanzo na hata wakati wa Agano la Kale, ina maana gani siku ya leo? Naomba siku ya leo tutazame tuone maana ya hayo. Na hasa kunalo neno nataka tulitazame sana ambalo tumelisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 19 na mstari wa 30, mahali ambapo tumesikia Yesu alisema yametimia. Kwa hivyo hata kama tutaongea zaidi, nataka niongee haya mambo ambayo Yesu anasema yalitimia ni mambo gani? Na haya ndiyo yale mambo ambayo sisi Wakristo wa leo, wale Wakristo wa leo tunaisherehekea, kwa maana ni kwetu sisi ilitendeka. Na jambo la kwanza tunaona wakati wa Pasaka, wakati ambao Yesu alishikwa na ikawa sasa anapelekwa katika Calvary aweze kuuawa. Wakati alifika pale tunaona kuna mambo fulani ambayo yalitokea, yale ambayo tunaisoma katika hiyo hadithi ambayo sina uwezo ama wakati wa kuisoma, lakini kuna mambo kadhaa kama mambo matano ambayo haya tunayaona ambayo inatufanya sisi tusherehekee Pasaka. Kitu ya kwanza ni ya kwamba Yesu alisema yametimia. Haya yaliyotimia ni mambo gani? Kitu ya kwanza, mstari wa 30 tunasoma, tunaona ya kwamba wakati Yesu alisema yote yametimia, ni kwa sababu katika shughuli zake za ukombozi wa kanisa, katika shughuli zake za ukombozi wa kulitafuta kanisa, kulikuwa na mateso, kulikuwa na dhiki, kulikuwa na shida. Na wakati alisema ya kwamba yote yametimia, kitu ya kwanza alikuwa anamaanisha uchungu na shida za kulikomboa na kulinunua kanisa. Hiyo shida imefika mwisho. Bwana wetu asifiwe. Kwa sababu gani tunaona haya? Ni kwa sababu tangu saa hii ambao Yesu amesema ya kwamba yametimia, hatakuwa na wakati wa kuteseka tena, lakini takuwa ni wakati wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu Baba yake. Na kwa hivyo hakutakuwa na wakati mwingine wa kuteseka, lakini kutakuwa na wakati wa kufurahia, manake ameingia kwenye furaha ya Baba yake. Kwa hivyo akasema yametimia. Kutimia kwa hivyo, kitu ya kwanza wa Kristo ni wakati shida zetu, maombi zetu, shauku zetu, wakati sasa Yesu alisema yametimia, ni ya kwamba sasa sio sisi tuteseke, lakini yeye ateseke. Kwenye sura ya kwanza kitabu cha Waebrania tunasoma ya kwamba wakati Yesu alimaliza kazi yake msalabani na pale Calvary, alienda akakaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu wetu, na ikawa yeye sasa si kuteseka, lakini yeye anatuombea. Wasikilizaji wangu, naomba uelewe ya kwamba Pasaka ni wakati tunakumbushwa ya kwamba mizigo zetu, shida zetu, maumivu na maradhi zilichukuliwa na yeye msalabani, na kwa hivyo tukaachiwa uponyaji. Na hiyo ndiyo sababu ya Pasaka ya kwanza. Na sababu ya pili, kwenye mstari ule ule tunasoma anasema ya kwamba amemaliza kazi ya kulitafuta kanisa, na kwa hivyo ukawa ni mwanzo wa kitu tunaita redemption, ama ni mwanzo wa ukombozi. Siku zile zingine ukombozi ulionekana katika hali ya kutoa sadaka, katika hali ya kutoa buzi ama dama. Lakini wakati Yesu alikuwa msalabani akasema sasa yametimia, inamaanisha ya kwamba Sasa wewe msikilizaji wangu, wewe Mkristo mwana wa Mungu, hauna faida ya kupeleka dama mbele za Mungu, kwa sababu hizo zote wakati Yesu alienda msalabani alimaliza hiyo na akaleta ukombozi ambao sasa kuingia ndani ya ukombozi ni ya kwamba una haki ya kuomba, una haki ya kumwambia Mungu kile ambao unahitaji. Kwa hivyo safari ndefu ya Yesu Kristo ya kulikomboa kanisa na kuokoa Mkristo ikawa imefika mwisho. Na kwa hivyo Wakristo tukaingia kwenye kipindi cha ukombozi, tukawa sasa tumekombolewa, na yetu ikawa ni rahisi, kama vile Yesu anasema kwenda mbele za Mungu na kuomba na kumwambia mahitaji zako, na yeye anakusikia, na kupitia jina la Yesu Kristo wewe unapata ukombozi wako na unapata suluhu za yale mambo ambayo unaombea. Na jambo la tatu ambalo ndiyo sababu ya Pasaka ni ya kwamba the debt of our sins was fully paid and the plan of salvation established. Ni ya kwamba pale pale Calvary, tunaposoma Matthew, tunasa turudi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27 na mstari wa 51, tunaona jambo la tatu la Pasaka. Kwa sababu gani tunasherehekea Pasaka? Ni kwa sababu pale pale Calvary, tunaposoma Mathayo 27 na mstari wa 51, tunaona ya kwamba deni yetu ya dhambi, deni ambayo tulikuwa naye wakati mrefu, watu ambao walikuwa wamehukumiwa kifo, watu walikuwa wamewekwa chini ya laana. Wakati Yesu Kristo alikuwa pale Calvary, aliweza kulipa, akalipa gharama ya dhambi. Na kwa hivyo, kwa sababu ya Calvary, ikawa sisi wa Kristo wana wa Mungu, hakuna deni ambao imekalia maisha yetu, kwa sababu ile deni ya dhambi, ile deni ya makosa yetu, pale Calvary Yesu aliilipa, na pamoja na kulipa deni zetu akaanzisha mpango wa wokovu. Wa Kristo, ningeomba hapa unielewe vizuri ya kwamba tulikuwa hatujaigizwa kwenye mpango wa wokovu wa milele pale beleni. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa sio Wayahudi, hatukukuwa wale watu wanaurithi mahali. Lakini wakati Yesu mwana wa Mungu alikufa pale Calvary, akalipa deni yetu yote, na wakati alilipa deni yetu akaanzisha mpango wa wokovu. Kwa hivyo ikawa sasa wokovu sio hali ya kuua mnyama, ikawa sio kulipa pesa ama mali, lakini ikawa ni kupitia wokovu ambao Yesu Kristo alianzisha. Bwana wetu asifiwe. Na hii ndiyo sababu wa Kristo ni jambo la maana sana kuwa na heshima kubwa hata wakati tunasherehekea Pasaka, kwa sababu Pasaka sio vile watu wengi wanadhania, lakini Pasaka ni wakati ambao tunakumbushwa ama tunasherehekea mwanzo wa wokovu wetu, wokovu bila kulipia, wokovu bila shida, wokovu ambao ni uhuru ambao tumepata ndani ya Kristo, uhuru wa kutembea mbele za Mungu, uhuru wa kumwita Mungu wetu akiwa mbinguni anasikia, kwa sababu uhuru huu tulipatiwa na Yesu Kristo pale msalabani. Na hiyo ni ishara ya nini? Hii ni ishara ya kwamba it is a symbol that death and resurrection was terminated. Inasema ya terminated our condemnation and curse as sinners and enters us into the blessed hope. Hiyo ni ishara ya kwamba kupitia msalaba wa Yesu Kristo ambao ndio tunasherehekea sasa, wewe na mimi tumeondolewa katika ile hukumu ya milele, hukumu ya kifo ambayo tulikuwa tumehukumiwa, na tunaingizwa kwenye mpango wa milele wa Mungu. Mpango wa milele ni gani? Ni kuingizwa kwenye ile tunaita tumaini ambayo ni bora, tumaini iliyobarikiwa. Kuanzia pale unajipata una ile tunasema uhuru ya kwamba unaweza kuabudu Mungu wherever you are. Unaweza abudu Mungu ukiwa ndani ya nyumba yako, unaweza abudu Mungu ndani ya moyo wako, Na zaidi ya hiyo unatembea mtu ambaye amefunguliwa, Mungu ambaye, mtu ambaye hana hukumu juu yake, kwa sababu damu ya Yesu Kristo msalabani pale Calvary iliondoa hukumu na ikatuingiza kwenye tumaini ambalo ni bora. Kidogo tu nielezee tumaini bora ni gani. Tunakuwa na tumaini mingi katika dunia. Unaweza kuahidiwa na rafiki yako, nitakupatia hiki, na unakuwa na katumaini ndani yake. Anaweza kukuambia nitakupeleka mahali, na unakuwa na tumaini ya safari, lakini tumaini hizo zote zinapitwa na wakati. Tumaini hizo zote zina mwisho wake, lakini kuna tumaini bora ambao Yesu alituachia. Na huu ni wakati ambao alisema, naenda kwa Baba yangu, naenda kuandalia makao, na wakati haya makao itakuwa imeandalika, nitarudi niweze kuwapeleka mahali ambapo nimeenda. Wakristo, hiyo ndiyo tumaini ambayo imeshinda tumaini zote. Ndani ya dunia kuna tumaini mingi, lakini kile Yesu alitupatia ni ya kwamba pamoja na kuwa na tumaini zingine, tunayo tumaini bora, tumaini ambalo limebarikiwa. Na hii ni ya kwamba tumepata urithi na tumepata sehemu katika urithi wa milele wa Mungu wetu. Bwana wetu asifiwe. Na sababu ya nne ya Pasaka, kulionekana jambo ambalo sio la kawaida. Ndani ya hekalu za siku zile kulikuwa na pasia kama hii, na hii pasia ilikuwa inaweka tofauti. Hiyo pasia ilikuwa imewekwa inakuwa katikati ya hekalu yote, na hiyo sehemu ambayo hekalu pasia ilikuwa imewekwa, hakuna mtu ambaye aliruhusiwa kuingia pale isipokuwa kuhani. Siku zile za Yesu, hata wakati Yesu alikuwa anahubiri, hekalu ilikuwa namna hiyo. Lakini kuna tendo ambalo si la kawaida ambalo lilifanyika wakati Yesu alikuwa msalabani, wakati alikuwa ameangikwa, wakati alitamka haya maneno ya kwamba kama vile tumesoma, akatamka maneno ambayo inasema yametimia. Kuna kitu ingine ambayo ilitimia. Na hiki ni kitu gani? Ni ya kwamba wakati ule wa sheria, wakati wa Agano la Kale, tulikuwa hatuna uhuru wa kuingia mahali patakatifu. Lakini wakati Yesu alikuwa msalabani, wakati alimaliza kulipa gharama ya dhambi zetu, wakati alimaliza kutoa yani haki ambao ilihitajika, ilimaanisha ya kwamba anatuombea ama anatupatia uwezo ya kwamba sasa tunaweza kuingia mahali patakatifu pa Mungu. Haya ni mahali gani? Ni mahali ambapo ni kuhani peke yake alikuwa anakutana na Mungu. Dhambi zetu zote tunapatia kuhani, naye kuhani anaingia pale, anahatarisha maisha yake wakati anaingia pale mahali palikuwa panaitwa patakatifu pa watakatifu. Yesu mwana wa Mungu akarahisisha kazi ya makuhani. Kwa sababu gani? Ni makuhani peke yao wangeingia mahali patakatifu. Lakini Yesu wakati aliona ya kwamba kila muamini, kila Mkristo ambaye amenunuliwa na damu ya Yesu Kristo, kila Mkristo ambaye amekufiwa, Yesu amekufa kwa niaba yake, akanunua yani ile gharama ya kwamba wewe na mimi tuna uwezo wa kuingia mahali patakatifu. Bwana wetu asifiwe. And these are some of the mysteries of Passover. Hizi ndizo ishara zingine ambazo zinaonyesha umaarufu wa Pasaka, ya kwamba there before ama pale mbele Wakristo walikuwa wanaabudia sehemu, hawangeingia sehemu fulani, lakini kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani, na Yesu akasema yametimia. Alisema yametimia akimaanisha nini? Akimaanisha Mkristo wa umri wowote ule, Mkristo wa eneo fulani ya ama kiwango ya imani, sasa kuanzia Saa ile ambayo Yesu alitamka haya maneno, alimaanisha ya kwamba Mkristo yeyote yule anao uwezo wa kuingia mahali patakatifu na ibada zozote ambazo anakuwa nazo, akiwa na sadaka ambazo angetaka kumpatia Mungu wake. Na kwa hivyo hiyo ikawa ni mwanzo wa uhuru, ya kwamba sasa hatutaabudu kama watu ambao wamefungiwa, hatutaabudu kama watu ambao hawana uhuru. Yesu alipotamka akasema yametimia, ile pasia ya hekalu ikapasuka na ikaondolewa, haijarudishwa hata siku ya leo. Kwa sababu gani? Ilikuwa sasa ni zamu ama ni fursa ya kila Mkristo anapoabudu anaweza kuwa na uhuru hata wa kuingia mahali patakatifu ambao zamani zile haikukuwa inatumika na Wakristo wa kawaida. Bwana wetu asifiwe. Na hiyo ikawa ni ishara, kama vile tunaona kwenye the same same scripture Mathayo 27 na mstari wa 51, ikawa ni ishara ya kwamba every believer ama muamini yeyote, hata awe aliokoka jana, aliokoka juzi, ana miaka 5, miaka 10, kila Mkristo ikawa sasa amefunguliwa na ako na uwezo wa kuwasiliana na Mungu Baba bila shida yoyote. Bwana wetu asifiwe. And this actually, ama hili jambo ndiyo sababu kubwa ambayo Wakristo wakati kifika wa Pasaka ni vizuri kusherehekea. Inatukumbusha wakati ambao tulipata uhuru. Tulipata uhuru wa nini? Kuenda mbele za Mungu kila wakati, kuenda mbele za Mungu bila upinzani, bila kupitia, bila kuwa na mediator, kwa sababu Yesu alianzisha uhuru wetu wa kuabudu Mungu na roho zetu. Bwana wetu asifiwe. Jambo la tano ambalo linatufanya tukumbuke na tuwe na kusherehekea Pasaka ni ya kwamba kwenye the same same scripture Matthew 27 verse number 51 tunaona kuna tendo lingine ambalo lilitokea ambalo si la kawaida. Wakati Yesu alitamka haya maneno ya kwamba yametimia, kwa Kiingereza inasema it is finished. Ni kitu gani hii ambao ilikuwa finished? Kuna kitu ilitokea pale ukisoma, na tunaona ya kwamba suddenly, ama kwa wakati Yesu alitamka haya maneno, kuna kitu ilitokea ambao si ya kawaida. Kulitokea nini? Kulitokea tetemeko la ardhi, sudden shaking of the ground, ambayo ilitokea kwa kishindo kikubwa. Kukawa dunia yote ikatikisika hivi, na sio kitu ambao ni Wakristo walisikia. Imenakiliwa katika Biblia kwa sababu wakati dunia ilitetemeka, ilisikika from all corners of the world. Ilisikika kuna kitu ambao si ya kawaida imetokea. Nataka nikuelezee kwa sababu gani ambao hilo jambo lilitokea. Kuna kitu ambao ilikuwa ikamilishwe na lile tendo. Na hilo jambo ni gani? Ni ya kwamba kutikisika kwa dunia, kutikisika kwa anga wakati ule ikawa, nisikilize hapa nikueleze, ikawa dunia, the natural world and all the powers of the world, nguvu zote za dunia na za anga, ukawa uwezo wote wa dunia wa mwanadamu, ikawa sasa umefika wakati wa kusalute, wa kusalimia yule ambaye ako msalabani. Inamsalimia ikimaanisha nini? Ya kwamba nguvu zote za dunia, nguvu zote za dunia hii na nguvu zote za anga, wakati Yesu alitamka, inamaanisha ya kwamba yeye aliye msalabani, yeye aliyeangikwa pale, yeye ambaye anatamka haya maneno, amezishika nguvu zote za anga na nguvu zote za dunia, na ana uwezo juu yake. Bwana wetu asifiwe. No wonder that is why Apostle Paul wakati alikuwa anaongea akisema ya kwamba tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu za kukanyanga nge na kuharibu mambo ya hapa dunia. Kwa sababu gani? Yesu Kristo mwana wa Mungu Wakati alikuwa msalabani, alihakikisha hatutasumbuliwa, hatutakaa chini. Nguvu za hapa za giza akazichukua zote, na kupitia uwezo ambao alikuwa nao ikafanya hata uwezo wote wa dunia ushake, ikatikisika, uwezo wote wa anga ukatikisika, na zikawa zinatoa salute, zinatoa heshima kwa yule ambaye ameangikwa msalabani, kwa sababu yeye peke yake ako na uwezo juu ya dunia, ako na uwezo juu ya mamlaka, ako na uwezo juu ya mamlaka. Milki zote ziko chini yake, milki za anga, shetani na mamlaka yake zote ziko chini yake. Na kwa hivyo Wakristo, ikawa tumekombolewa na kwamba nguvu za giza ambazo ni nguvu za shetani, nguvu za anga hazina uwezo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alizishinda zote pale Calvary, alizishinda zote wakati alikuwa msalabani, na akasema yote yameisha. Inamaanisha kwamba Wakristo tangu siku ile wataabudu wakiwa na ujasiri, wakiwa na uwezo. Kwa sababu gani? Nguvu zote za giza zimechukua na zimewekwa chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. No wonder that is another reason why we must celebrate Passover. Lazima tusherehekee wakati huu tunakumbusha kwamba tunaomba tuna shida shetani, tunaomba tuna shida hata magonjwa, kwa sababu nguvu zote za giza, nguvu zote za anga zimechukuliwa na zikarudishwa chini ya mamlaka ya Mungu Baba. Bwana wetu asifiwe. End point number 6 ambayo nitamalizia naye, jambo la sita ambalo linatufanya sisi tusherehekee Pasaka ambalo Yesu alitamka akasema yameisha. Mstari wa 52 kitabu cha Yohana 27, kuna kitu tunaona pale. Tunaona ya kwamba, na hili ni jambo ambalo is a little mystical, halizungumziwi sana, lakini liko pale ukitaka kulisoma. Kusoma Yohana 27 na mstari wa 52, kuna kitu tunaona pale. Tunaona nini? Ya kwamba wakati Yesu Kristo alikuwa pale msalabani, alipotamka na kusema yote yametimia, kuna tukio lingine ambalo si la kawaida. This is a mystical occurrence that happened. Tunasoma tukasikia kwamba makaburi ya watu waliokuwa wamezikwa na walikuwa Wakristo wazuri, wakati Yesu alitamka ya kwamba yote yametimia, kunazo makaburi ambazo zilipasuka, kuna makaburi ambazo zilifunguka, na wakati zilifunguka, kuna wale walikuwa wamezikwa pale, lakini Biblia inasema ya kwamba ni wale walikuwa Wakristo. Wale walikuwa Wakristo, wale ambao walikuwa wamezikwa pale. Wakati Yesu Kristo alitamka msalabani na akasema yametimia, kuna kitu ilitokea, kwa sababu zile makaburi zilipasuka na hazikuweza kuwaficha wale walikuwa ndani yake. Wale walikuwa ndani ya hizo makaburi, Biblia inasema ya kwamba walifufuka, na hawakufufuka wakakaa pale, walifufuka wakaondoka na wakaenda wakatembea. Inasemekana ukisoma pale ya kwamba walionekana wakitembea kwenye mji mtakatifu. Kuna kitu Biblia haiongei zaidi ya hiyo, haisemi alafu alienda wapi, we don't know. Lakini uhakika ni ya kwamba hawakurudi kwenye makaburi zao, kwa sababu Yesu alisema yametimia. Wakristo, naomba nimalizie na hili jambo ya kwamba kupasuka kwa makaburi za Wakristo katika mji wa Yerusalemu ilikuwa ina ishara ya aina gani? Ilikuwa na ishara ya kwamba ufufuo ambao Yesu atafufuka, ambao utawezeshwa na ile kifo alikufa msalabani, itakuwa ufufuo usio wa kawaida. Hapo naomba tu nielewe ya kwamba Hata kuangikwa kwa Yesu msalabani, wakati ule wa kwanza, wale waliangikwa hawakuangikwa kama Yesu, kwa sababu waliangikwa wakakufa na wakazikwa. Yesu aliwekwa pale kaburini, no, aliwekwa pale msalabani, na baada ya siku chache akafufuka. Hiyo ina ishara gani? Wakati tunatazama tunaona ya kwamba kifo na ufufuo wa Yesu ilikuwa ya kipekee. Bwana wetu asifiwe. Na ikawa it is a guarantee, ikawa ni uhakika. Hapo naomba unielewe, ni uhakika ya kwamba wale wote ambao watakufa wakiwa ndani ya Kristo watapokea ufufuo kama ule wa wale ambao walifufuka katika kaburi zao pale Yerusalemu. Na walifufuka wakiwa na afya, walifufuka wakiwa na miili zao, ikiwa ni ishara ya kwamba kufa ndani ya Kristo kama vile Yesu alikufa, kutakuwa na ufufuo ambao utakuwa ni wa kipekee. Bwana wetu asifiwe. Na nikamalizia na kusema ya kwamba it is a guarantee, ni uhakika ya kwamba wale wote ambao wanakufa ndani ya Kristo kuna ufufuo ambao unawagojea, ambao wakati mtumishi Paul alikuwa anafundisha anasema ya kwamba ni ufufuo ambao hautakuwa wa kawaida, ni ufufuo ambao utakuwa umejawa utukufu mwingi. Naomba tuelewe ndani ya hili neno ya kwamba kifo cha Yesu Kristo msalabani ambao ndio tunasherehekea wakati wa Pasaka ni ukumbusho tosha ya kwamba wakati wa Kristo wanakufa wakiwa ndani ya Kristo, ni uhakika ya kwamba kunao ufufuo wa kutisha sana, ufufuo ambao ni wa maana sana, ambao unatugojea. Naomba Wakristo, ninapotaka kuomba niwakumbushe tena, niwaambie kwamba kifo cha Yesu Kristo msalabani ambao tunasherehekea wakati wa Pasaka inamaanisha mwisho wa mateso yetu, inamaanisha mwisho wa shida ambazo tunakuwa nazo, kwa sababu Yesu mwana wa Mungu alizibeba msalabani. Kifo cha Yesu Kristo ambao tunasherehekea wakati wa Pasaka inathibitisha ukamilifu wa vile sisi tunakombolewa, ukombozi wetu mahali ambao ulitoka na uhakika wa ukombozi. Na pia msalabani kwa Yesu Kristo tunaona ya kwamba deni zetu zote za dhambi zililipwa pale, na sisi tukaingia katika uhuru ya kwamba kifo na mauti hazina uwezo juu ya maisha yetu, kwa sababu kifo kililipwa na kilishindwa kwenye msalaba wa Yesu. Kimaliza kabisa ya kwamba kupasuka kwa pasia ya hekalu, wasikilizaji wangu, ina maana ya kwamba wewe na mimi tuna uwezo, tuna uhuru wa kwenda mbele za Mungu bila wasiwasi na bila vikwazo zozote. Wakati dunia ilitikisika wakati wa Yesu alikuwa msalabani, ikawa ni ishara ya kwamba ameteka nyara nguvu zote za giza, ameteka nyara nguvu zote za dunia. Na kwa hivyo Wakristo, sisi vita ambao tunapigana, Yesu Kristo alishinda na kwa sababu yetu, na kwa hivyo tuange na uhakika ya kwamba nguvu za giza na nguvu za dunia hazina uwezo juu ya maisha yetu. Hatimaye tukaona ya kwamba kanisa, wakati Yesu aliangikwa msalabani, alipotamka yote yametimia, makaburi ambazo zilikuwa za Wakristo Yerusalemu zilipasuka, na hii ikawa ni ishara ya kwamba kupitia kifo cha Yesu Kristo, vifo zote za Wakristo, mauti hazitakuwa na uwezo, na kuna uhakika wa ufufuo usio wa kawaida, ufufuo uliojaa utukufu mwingi sana, sababu Yesu Kristo, kifo na ufufuo wake ulileta utukufu mwingi. Sema Bwana wabariki. Bwana alibariki neno lake. Nataka tuombe kwa sababu ya hilo neno, na pia tuombe sababu ya Wakristo, tuombe sababu ya nchi, na tuombe sababu ya familia zetu. Tunaweza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele za uso wako asubuhi ya leo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu wa milele. Tunasema pamoja na Wakristo hawa wenzangu na wasikilizaji ambao wanatuona wakiwa mbali, tunasema ya kwamba Baba, tumeridhishwa na neno lako, kwa sababu Mungu wetu ulitupatia mwanao Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani, akanunua uchungu wetu wote, maradhi zetu, na akatupatia hali ya uponyaji, akatamatisha laana na kuhukumiwa ambao tulikuwa tumehukumiwa. Baba wetu, tunakushukuru hili Baba, neno ambalo umetupatia tumeipokea. Naombea Wakristo wasikilizaji wote walio hapa, walio manyumbani, waweze kuelewa sababu ya Pasaka na tuisherehekee kwa njia inayofaa, na tusherehekee mambo mazuri ambayo Yesu Kristo alianzisha ndani ya maisha yetu. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru asubuhi ya leo. Nakumbuka familia zote ambazo Baba wetu zimewakilishwa hapa kanisani na nje ya kanisa, na waombea usalama Baba wetu. Kuna vilio katika familia, wengi hawaelewi watafanya nini, kazi zimeisha Baba wetu, biashara zimefungwa. Baba wa uzima, uliye msaada wa Wakristo, naomba siku ya leo utatembelea kila familia, utawalisha Baba, utawawezesha, utawasimamisha Baba wetu, na utawalinda kutokana na maradhi na maovu. Ewe Baba, endelea Baba kuwazungumzia kupitia Roho Mtakatifu ya kwamba kusimamishwa kwa muda kwa kanisa si kusimamishwa kwa ibada. Kila mmoja awe na roho ya kufanya ibada. Baba wetu, nakuomba ya kwamba zidi Baba kuweka neema yako juu ya familia, zidisha fahamu wa neno katika hizi familia kwa jina la Mungu Baba. Tunaombea nchi yetu ya Kenya Baba, kuna mambo mengi naendelea Baba wa uzima, sisi ni waombezi and we really pray for our country Kenya. Baba wetu, nalipenda hili taifa, unampenda kiongozi wa taifa, baraza la uongozi Baba, siku ya leo tunawaombea mtakatifu wa rehema, hekima na maarifa ambayo Baba wetu napeana, tunaomba juu yao roho wa ufafanuzi na hekima Baba, tunaomba juu yao wakiongoza hili nchi Baba, wewe unafurahia zaidi ya yote. Baba wetu, tunasimama kwenye mwanya baina ya kanisa na serikali. Baba, tunaomba ufahamu zaidi, kwa maana Mungu wetu tunaelewa kwamba serikali Baba inadumishwa na kanisa. Kwa hivyo Baba, tunaomba as they sit once again Baba, wakikaa tena Baba, wapatie haya mawazo ya kwamba kanisa halina lawama, kanisa linaombea nchi, kanisa linasababisha familia kuendelea. Tunahitaji uhuru wa kuabudu Baba wetu. Haya ndiyo mambo ambayo tunaombea. Ya mwisho Baba, naombea msikilizaji yeyote ambaye amenisikia nikiongea, naomba Mungu wa uzima, Roho wako Mtakatifu ambao ni mwelekezi, ataelekeza kila neno ambalo tumelisema siku ya leo, na iwe mkate wa Mungu ambao umetupatia, itakuwa chakula kwa wao na kinywaji. Baba wa uzima, na kushukuru. Asante Baba wa rehema, asante sababu ya kila mmoja wetu. Thank you for our crew team, Baba wa uzima, ambao wamewezesha hata hii taarifa na huu ujumbe kufikia wengi. Na waombea baraka zako na ufahamu wa neno kwa kila kitu. Wewe ni mwema, ni mwaminifu, na kushukuru. Natoa ibada ya shukrani nikisema wewe ni Bwana, umeketi kwenye kiti chako cha enzi, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea shukrani, pokea shukrani, pokea shukrani. Kwa jina la Mungu Baba tunaomba na kushukuru. Amen. God bless you. Siku ya baraka.
Kuna ushindi, ushindi, haleluya. Kuna ushindi.
Wa ajabu.
Oh, kuna ushindi, ushindi.
Haleluya. Haleluya, kuna ushindi wa ajabu.
Oh, kuna ushindi, ushindi.
Haleluya. Haleluya, kuna ushindi wa ajabu.
Oh, kuna ushindi, ushindi we.
Haleluya. Haleluya, kuna ushindi wa ajabu. Haleluya.
Oh, ushindi, ushindi we.
Haleluya, kuna ushindi wa ajabu. Haleluya.
Oh, ushindi, ushindi we.
Haleluya, kuna ushindi wa ajabu. Haleluya.
Oh, kuna faraja ya ajabu we.
Haleluya, kuna faraja ya ajabu.
Oh, kuna faraja ajabu we.
Haleluya. Haleluya, kuna faraja ya ajabu.
Yes, as we are going to conclude service, tunaomba ya kwamba mkaweza kuba faraja, faraja we.
Haleluya. Haleluya, kuna faraja ya ajabu.
Na mkaweza kubarikiwa tunapoenda kumaliza. Oh, faraja, faraja we.
Haleluya. Haleluya, kuna faraja ya ajabu.
Oh, faraja, faraja we.
Haleluya. Haleluya, kuna faraja ya ajabu.
Yes, asanteni sana, tunaomba ya kwamba mkabarikiwa. In Jesus' name.
Haleluya.